Coach, naweza kupungua kwa kufanya diet peke yake kwa sababu mimi sina muda wa kufanya mazoezi kutokana na ratiba zangu za kazi? Nitakwambia ndio. Nitakwambia ndio sababu nahitaji hela yako ya haraka haraka. Kilichofanya umekuwa mnene ni kwa sababu unakula zaidi kuliko unavyokitumia hicho chakula chako ambacho unakula. Sawa? Hata kama utakula parachichi asubuhi, mchana, jioni na haufanyi movement yote tu, niamini mimi utaongezeka. Sawa? Sometimes it's not about ingredient, it's about calories pia. Okay? So muumini sana kucount hivi vitu, lakini mwili wako unafanya activity gani kutumia chakula ambacho umekula? Okay? Mtu na uzito wa kilo 120 au 90 80, unataka kupungua kwa kupunguza kula. Kupungua chakula matakataka itakusaidia kupungua. Nataka tu nikwambie mazoezi ni lazima. Okay? Na hayo mazoezi siongelee tu mazoezi ya kutembea, kwa sababu unaingia mimi coach huwa anafanya mazoezi ya kutembea. No, kutembea ni physical movement ya kawaida. Nakuja kuelezea umuhimu wa kutembea hapa. Lakini unahitaji mazoezi ya kutembea na kunyanyua vitu vizito. Unahitaji misuli. Sawa? Hamwezi kuwa sawa na mtu eti wewe unafanya tu diet na kutembea for kama mtu sawa anaingia gym ananyanyua weight au ana ratiba siku 3 siku 4 ya kufanya weight. No, metabolism haiwezi kufanana. Glucose intake haiwezi kufanana. Wewe utakula wali, insulin ita spike, utapata kisukari. Mwenzako atakula wali miaka yote na asipate kisukari. Kwa sababu ana misuli. Misuli ni sink, ni glucose sink. Sawa, inafyonza glucose, inafyonza sukari, haiendi kuleta unene, haiendi kuleta fatty liver, haiendi kuleta pressure, haiendi kuleta ugonjwa wa moyo. Tenga muda ku prioritize afya yako. Sawa? Tuko busy, tuko muda na muda na kila kitu, kuangalia season, kuangalia match, kukaa na watu na udau, umbea, weekend, everything. Lakini dakika 30 40 huna za mazoezi. It's bad. Sawa? Yaani huo uzito wako unahitaji extra effort kuutoa. Unahitaji extra effort. Okay, fasting is there, kufunga kuko pale, kwa sababu kila anayekula lazima afunge. Okay? Na kila anayekula lazima afanye mazoezi ili uweze kutumia chakula chako kuimarisha mwili wako. Kwa hiyo usije ukafanya diet kama diet itakusaidia, no. Nimeshaona watu wembamba wenye pressure, nimeshaona watu wembamba wenye kisukari, nimeshaona watu wembamba wenye magonjwa ambayo wewe hutarajii kuwa nayo, ni kwa sababu yote hawana misuli. Okay? Kilo zao ziko ndogo, wana wembamba, they are flexing, lakini ni wagonjwa deep down. Ni wagonjwa, their adrenal zimefail. Okay? Their cortisol level ziko hapa. Hawana testosterone, estrogen dominance. Wana matatizo ya uzazi mengi na ni wembamba sana. Wana fibroids, wana PCOS na ni wembamba sana. Hivi vyote vinatokana na kutofanya mazoezi. Hawana misuli. Yaani mbaya zaidi kushafika wanafanya tu diet za matunda, sijui diet za matikiti. Unahitaji kufanya mazoezi my dear.